Wasanii wengi wamekufa na stress kwa sababu kama hiyo, unakuta mtu anakuwa anafanya kitu kizuri, akipewi support, inapewa support ndogo, alafu wakati huo huo wanakuwa na msupport mtu anafanya kitu cha kawaida kabisa, na wao wanajua kabisa hichi ni cha kawaida, lakini ndo na kisupport kinakuwa kikubwa.
Alafu support ni ndogo. Yeah. Okay, let me introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. Had a gala lover just the way I flow. I'm from BM Online TV. Now you know, here hapa ni the interview na mimi naitwa Charles to the Michael aka Sokolo, Sokolo Brand the CEO kutoka BM Online TV. And leo na mtu fulani special sana na ameniinspire sana kufanya naye interview, anaitwa Bank Buddha. It has been a long time hajaonekana kwenye media za Bongo. Bro, mambo vipi?
I say poa poa kabisa bro.
Mishes nasemaje?
Amisha zinaenda fresh kabisa, yani kama unavyoona Mungu anasaidia eh.
Yeah. Imekuwa kitambo kirefu hujaonekana Bongo, tuambie ulizamia pande zipi?
Kwanza speaking ya kuondoka Bongo, nishaenda Dar es Salaam nikafanya harakati kabisa za music. Naweza kusema kwa Dar es Salaam watu wananchi wa Dar es Salaam wananijua sana kwenye mambo ya harakati ya music tofauti na Mwanza, kwa sababu Mwanza nilikuwa sija perform sana kama Dar es Salaam. Dar es Salaam nilienda ni perform club kubwa kama Bikanas, wapi kutafuta jina ile kutengeneza jina. Lakini at the end of the day nilikuwa down kwa sababu nilikuwa naweka effort kubwa za kutosha. Unajua kuwa kama msanii unataka kutengeneza jina, unakuwa ukipewa nafasi kama hivyo ya kupanda jukwani unakaza ili watu wakuone, umeona? Lakini nilikuwa nakaza, sasa nilikuwa nakitegemea kama nitapata ile backup kubwa, unajua, lakini nilikuwa nikifanya kweli watu wana appreciate, lakini nikawa bado siwezi kumove popote. Na that time kuna nilikuwa nimetoka kwa auntie yangu, nimerent Tabata, kwa hiyo ikawa tena hapo inabidi ufanye kazi. Kwa hiyo nilijikuta hadi nimeingia kiwandani, yani nimetoka kwenye muziki, yani nilijikuta nimeshapiga receipt nini, nipo kwenye kiwanda napiga harakati, umeona eh. Kwa hiyo baada ya pale nikaja nikasema sasa what can I do? Muziki hapa Bongo unakuwa mgumu.
Yeah.
Wasanii ni wengi, umeona, na ukiachana tu na wasanii wengi nafasi ni chache. Yaani wasanii wengi lakini nafasi zinakuwa chache.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo mpaka ukapata nafasi watu wa media wamekupa ikawa ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa sana ni nafasi. Mimi Bongo niliona nakosa nafasi, nikaangalia tu kama mahasla wengine ambao let's say mtu ambaye amekaa Tanzania hapa Mwanza akasema bana, mimi mwanangu na change upepo naenda Kigali. Akafika Kigali akachukua pesa, unajua ile, akarudi Mwanza akajenga.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kile kile ambacho nikaona okay, sababu mimi nilisoma Uganda kwenye kabla yani mambo ya music kabla sijafikiria sana ile kuinvest muda wangu mwingi kwenye music.
Kafanya jambo. Yeah.
Nilisoma pia kule, kwa hiyo nilikuwa najua maisha kule, nikasema okay, I can go there.
Yeah.
Nikajaribu. Kwa hiyo nilienda kule kupromote nyimbo zangu ambao nilikuwa naitwa Katikati, ndio nilikuwa nimefanya na nyingine inaitwa Business, hiyo nimeimba na Bini Ganta. Ni artist mkubwa Uganda, anafanya vizuri. Kwa hiyo at that time sasa nimeenda kule, nilikuwa na pesa kila kitu nini ya kufanya harakati zangu, lakini issue iliyotokea kule ikatokea kwamba ma COVID sasa akawa yanakuja, ma COVID-19 ikawa imetokea tokea ma virus.
Yeah. Yeah, hapo katikati yeah.
Wakati huo nikawa naangalia kwenye online naona tena huku mheshimiwa nani waziri mkuu Mheshimiwa Majaliwa anatangaza kwamba sijui lockdown.
Yeah.
Nikawa naona hii kama movie, unajua. Kule Uganda tulikaa kama one week pia waka shut down kila kitu.
Waka lockdown. Yeah.
Alafu ikawa huwezi kwenda kwenye media, huwezi kwa na ya kule lockdown ya kule ilikuwa ni total lockdown. Tofauti hapa na Bongo watu walikuwa kama wanatembea, kule ilikuwa hata ukitembea sometimes unapigwa stiki. Umeona? Kwa hiyo hapo sasa nikawa nimejikuta sasa kuna wakati nilijikuta nimelost, nikawa sina kila kitu kabisa, nikawa sina hata mia mfukoni, niko kwenye nchi ya watu, sina sehemu ya kulala, what can I do?
Yeah.
Unaona, hela zimenishia sasa, unajua. Lakini nashukuru nipata watu ambao ni Mungu, naweza kusema ni Mungu kwa sababu ukiwa unamuomba Mungu, Mungu anatuma msaada in one way or another, anaweza akatuma hata mtu mwingine tu akakusaidia, unaona.
Mwingine.
Kwa hiyo nilipata nafasi nikakaa pale kwa Wakongo, kuna rafiki yangu mmoja Mkongo tulikutana, akawa amenikaribisha kwao, nikakaa pale. Pale kwao nilikaa kama siku 4, lakini kwa kuna sister yake ni artist akanambia bana, yo una kipaji, twende studio, nataka kufanya ngoma na wewe, nataka tu nipate vibe ya Kiswahili. Kwa hiyo tukaenda tukafanya, yeye alikuwa anafanya kazi na mzungu ambaye anaitwa Blinded Beats, anajiita Blinded Beats.
Yeah.
Huyo mzungu ni anatoka US California, na alikuwa tu amekuja Uganda kama mke wake anafundisha shule moja pale ya international.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa tu kama yani amekuja tu kwa sababu ya family. Umeona, sasa nilivyofika nimerekodi, jamaa akasema da, wewe jamaa mkali unaweza. Umeona, chukua namba yangu nini. Sasa baada ya pale nikawa nimetoka tena kwa Kongo nikajikuta nimeingia sehemu nyingine sasa, kwa sababu pale ilitokea kama matatizo, kwa sababu mimi nilikuwa mgeni Unajua?
Cheki.
Sasa wale Waganda kipindi hicho Museveni alikuwa ameshaanza kutangaza kama mheshimiwa rais pale alikuwa ametangaza bwana, kama wageni nini, mkiona mtu mgeni mgeni amjui mumpeleke karantini. Umeona? Sasa mimi kipindi hicho nilikuwa sina hela na watu wanataka wanikamate wanipeleke kwenye karantini. Umeona mwanangu? Sasa nikawa naona tena mbona haya mapicha picha inakuwa vipi? So akatokea rafiki yangu anaitwa Zakia akanambia, "Yo, come to my place. Come to my place hapa fresh." Na kwa nilipofika pale ndo magic zikaanza ku happen, kwa sababu nilifika pale nilikuwa nimekaa nikawa sina kitu. Sawa, wame lockdown, tumekaa ndani tu, hatuwezi kutoka nje, yani ni kula, kufanya mazoezi, kula, yani hamna kitu kingine, kuangalia labda TV. Umeona? Sasa nikawa nimetuliza akili, nikasema ngoja ngoja nimcheki mzungu alinipa namba yake, let me talk with him niangalie itakuwaje.
Inakuwaje?
Yeye akanambia bwana, kwanza nikamwambia nataka tufanye kazi, lakini mimi kitu na I don't feel like I can make it, unajua, kwa sababu nilikuwa nimeona nimefanya muda mrefu, nimefanya muda mrefu, nimefanya ngoma kali kabisa ambazo zinatakiwa zihit, unaona kabisa hizi ni hit single, mpaka watu wanazibania, watu wanaficha, watu wanaficha.
Yeah.
I don't know, mimi sijiongelei kwa watu wengine, labda watu wengine wanabebwa, ila mimi najiongelea mimi nje yangu mimi.
We, yeah, okay.
Mimi nje yangu mimi nimekutana na changamoto kama hizo, unafanya kitu kizuri lakini watu wanakusupport kidogo, na hiyo ndo inaleta stress kwa wasanii wengi.
Yeah.
Yule mtu aliyofanya kikubwa, unaona sasa nilikuwa na hiyo stress kwa sababu nimeinvest pesa nyingi.
Kinakuwa inakuwa ndogo.
Mimi nimeinvest pesa mpaka nimeshindwa kuvaa.
Okay.
Yani nimeshindwa kuvaa, kupendeza, kufanyaje bana, hizi hela ngoja niweke kwenye mziki, kwa sababu nilikuwa sina management ya kunisaidia mtu akani back up kwa nyuma, unajua. Sasa nimeweka hizo hela, ni take risk hadi familia yangu ikanisupport. Kuna muda bwana, wewe tunakusupport, huwa na video nzuri tupush, lakini tulifanya video watu bado hawakusupport kivile, umeona.
Au support.
Sasa nilikuwa nimekata tamaa, lakini mzungu alinisikiliza akaniambia, bwana da, wewe mwanangu uko talented, kwa nini una give up? Kwa nini una give up? Akaniambia let's jump one more time. Let's jump one more time tuone itakuwa vipi. Kwa hiyo tukaanza kurekodi nyimbo pale, tumerekodi nyimbo nyingi, yani zaidi kama hata ya 20 naweza kusema.
Yeah.
Tumerekodi nyimbo nyingi, kwa hiyo tulikuwa tunaangalia nyimbo gani ya kutoa huo muda wote. Umeona? Na hapo nilikuwa nipo Kampala kwa sababu nipo kule, nikasema sasa siwezi kurudi tena Tanzania, fanyeje? Kwa hiyo inabidi tena nianze kuhustle pale pale.
Pale pale kwenye.
Sasa wakati huo mzungu anataka kunisign tufanye kama contract kwa sababu yeye ndo anafungua studio, ametoka kwenye chuo cha music, amesoma sound engineering, ndo amefungua studio.
Yeah.
Ana hiyo vision na pale alikuwa na wasanii wengi, umeona? Kwa hiyo akanambia bwana, mimi nataka uwe kwenye family. Akanambia nataka uwe kwenye family ya Green Hit fanye. Lakini mimi nikamwambia kama nakuja Green Hit mimi na big issue.
Yeah.
Let's work kama hivyo, ina maana mimi tunavyofanya kazi na Green Hills like Lil Wayne yupo Cash Money lakini yeye ana Young Money.
Ana Young Money.
Umeona, Young Money ni ya Lil Wayne, sio ya Birdman. Birdman yeye ya kwake ni Cash Money. Umeona? Lakini hao Young Money wanapata access ya kurekodi ya kwenye studio za Cash Money, umeona? Kama hivyo ambavyo mimi nitakavyokuwa na big issue, lakini tunaweza kufanya kazi Green Hills. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa na contract nzuri, tukaanza kurekodi nyimbo, nifanye nyimbo ya gospel, nyimbo nyingi. Kwa sababu nyimbo yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ya kumwimbia Mungu. Nilisema nilikuwa nitoe nyimbo ya kumwimbia Mungu itakapo kwenye albamu yangu.
Yeah.
Sasa albamu yangu ya Gemini ambayo tuna Mungu akitujalia itaweza kutoka next year.
Yeah.
Kwa sababu nimekuwa nimeiongelea siku nyingi sana, nimefanya interview na watu wengi hata hapa Mwanza kwenye radio na mpaka wananiambia bwana da unasemaga tu album album nini, lakini at that time nilikuwa sijapata producer, unajua, na siwezi kuwalaumu, mimi simlaumu mtu yoyote ambaye labda kwamba kwa Tanzania labda hizo sijui media, I don't complain about kwamba it don't play my records, ndio maana niko hapa. Mimi naweza kusema tu labda time ilikuwa sio time ilikuwa bado.
Ilikuwa bado
Unajua sometimes kuna vitu vinafanyika. Let's say kwa mfano, mimi nilikuwa na hela, kama kweli muziki ni hela, mimi nilikuwa na hela kutoka. Umeona? Kama kweli muziki ni hela, mimi nilikuwa na hela ya kutoboza kabisa, ningekuwa mbali, lakini nilikuwa naweka hela, lakini mambo yafanyeje?
hayaendi,
Hayaendi. Lakini sasa hivi nimeachia ngoma hiyo Malaika hivi bwana imetoka. Mimi kama mimi sina hata 100 mfukoni, lakini naona mambo yanaenda, ni japokuwa sio speed sana, lakini slow, lakini kwa uhakika unaona kabisa bwana hapa kitu kinaenda.
yanaenda.
Umeona?
Umezungumzia, nafikiri hapa katikati umezungumzia Big Haze.
Big issue.
Big issue, ya big issue.
Yeah, nimezungumzia big issue.
Umesema umeingia kwenye recording label na mzungu ambaye unafanya naye kazi, ana studio yake, umesema anakusign, lakini apart yeye kukusign kuna big issue behind you.
Yeah.
Kuna wasanii wangapi kwenye hii big issue au ni ikoje labda?
Hiyo big issue kuna wasanii wapo, kuna wengine ambao tayari nishakuwa nao lakini wakaanza kuleta usnitch mapema, ndio maana nikaona sasa hatuwezi tukafika mbali, nikawa nimewatoa, lakini wapo, kuna vichwa vipo kabisa ambavyo siwezi nikaviintroduce sasa hivi, ila Wapo kabisa watu wangu ambao tena nimekuwa nao, tumesoma na wao, ni maartist tena wengi wengi, na hao watu ambao mimi nakwambia kwenye Big Issue ni watu ambao ni wakali au vipi bwana, ila walikuwa tu kama wana give up kwa sababu wanaona sasa, unajua kuna mtu anaweza akawa mkali lakini hajui what can I do.
Yeah. Yeah.
Unajua sio kila mtu anajua kutoka, labda nikatoka hapa nikafanya moja mbili tatu. Unaona wasanii wengi hawajui hiyo, umeona. Sasa mimi nilikuwa na hiyo, nishai kufanya kazi kwenye media, kwa hiyo na confidence, I have that confidence ya kuongea na mtu yoyote, nika heshima kikubwa tu nilikuwa na heshima, I have that confidence ya kumapproach mtu yoyote nikaongea naye vizuri, hicho pia na Mungu pia anasaidia, umeona. Kwa hiyo wasanii wapo na watasikika tu very soon.
Okay. Tuongelee ngoma ambayo juzi nilikuwa natazama Trace nikaona ngoma yako ya Malaika inapigwa hapo. Tuongelee ilikuwaje wewe kufika kule, kwa sababu umesema ni changamoto kubwa sana kwa media kupiga ngoma zako. Ulisema kwamba way back ulikuwa unafanya ngoma kali lakini Bongo alikuwa wapigi ngoma zako. Tuambie access ambayo ulipata. Je, ni mzungu alikusaidia kupata connections za Trace au ni ulifight wewe kama wewe kufika pale ambapo umefika right now?
Yani pale kiukweli kabisa, kusema na ukweli, Trace nilikuwa na contract nao, hata video yangu kwanza nishayatumia hawakuicheza. Sasa labda maybe hawakuipenda, umeona. Lakini hichi kipindi tulikuwa tumeshoot video na ile video mimi nilikuwa na edit kwa sababu hata director aliyoshoot hiyo video ambaye anaitwa Mpilo hajawahi kushoot video. Sijui kwa unaelewa. Kwa hiyo hata mimi nilivyo namba tuna shoot video na mshikaji wetu tu kwenye kanani video guy, unajua alivyo mzungu akawa ananiambia bana tuna video guy. Huyo ana shoot video vizuri lakini mzungu anamkubali. Ila mimi nilikuwa naona kama da mshikaji ataweza kweli kutoa kitu ambacho mimi nakifikiria, umeona. Kwa hiyo ile video tu alivyoshoot ni kiukweli kabisa nimtumia Sasha Vibes. Sasha Vibes ndio alikuwa mtu director, naweza kusema mtu wa kwanza kuona kabla hata kwenye media. Nimtumia Sasha Vibes kwa sababu ni kama brother, ni mtu ambaye tunaongea sana. Umeona? Nikamtumia nikamwambia bana brother, nimefanya video na director yetu hapa kwenye kampuni, unaona unaionaje hii video? Lakini Sasha Vibes alivyoiona akasema bana da iko vizuri. Nikamwambia sasa basi tunafanyaje, unaona? Akawa amenipa contact. Tena hiyo contact sio ya WhatsApp, sio ya nini, you have to make a call, like you make a call.
Unapiga moja kwa moja.
Ne, sasa mimi nikawa kama hivyo, nikawa kipindi hicho sasa sina hela, nilikuwa Uganda, sina hela. Nakula vizuri nafanya, yani nilikuwa naishi vizuri kabisa, lakini mimi kama nilikuwa sina hela kwa sababu nilikuwa earn.
Yeah.
Yeah, kule wali lockdown music industry, hamwezi kupiga shows. Mimi na washikaji zangu kule kina Daddy Andre ametoa nyimbo zinaiti mpaka zinaenda kuchuja, hawaja perform popote, wanapiga tu kwenye maharusi, umeona.
Piga show.
Sasa baada ya mimi kuongea na Sasha Vibes alitupa ile namba, mimi nilikuwa sina hela, nikampa mzungu, nikamwambia bana yeo, wewe ndo una access, una pesa, unafanya nini? Mimi nimepata hii contact, hebu jaribu kwa check hawa jamaa tuone itakuwa vipi.
Inakuwaje?
Kwa hiyo uweza mimi na ile namba tulipewa, si tulipewa ni headquarter ya mtu wa Trace kabisa ya Ufaransa, achana na hii ya hapa, tulipewa kabisa namba ya mtu wa kule.
Yako.
Kwa hiyo ni sister moja. Sasa yule sister alivyosikiliza akaona video nini akapenda, unajua akapenda, unaona, akaongea na mzungu pale, akamconnect na director huku East Africa.
Yeah. Yeah.
Yule naye alivyotumia ni kwamba tu ile nyimbo watu wameipenda, ndio kitu kizuri, na wao walikubali wao, kama wao waliona hii ngoma ni kali wakapenda.
Walikubali kali.
Unajua kitu kizuri ukapiga ngoma kwenye media afu wakapenda na wao, inakuwa inaenda virahisi.
Inakuwa ya
Lakini ukakuta kama mtu labda yeye umepeleka pale ngoma anapenda ngoma ya mtu mwingine, hawezi kwenda, umeona.
hauwezi kwenda.
Kwa hiyo hiyo ndio yani ilikuwa tu naweza kusema ni Mungu.
Tu
Kikubwa zaidi ni Mungu, kwa sababu nilikuwa naomba Mungu siku zote mziki wangu ufike kidogo kwenye channel hata kama hizo niweze kuonekana.
yeah, ili akuonyeshe njia
Kwa hiyo kama hivyo mimi mwenyewe kiukweli Mungu amenisurprise. Yani sijakuwa kama vile nilivyokuwa nategemea, kwa sababu hata video yangu nianza kuiona nikashangaa kama what's going on, ni kweli au ana edit, unajua mpaka hata watu wangu walikuwa wananiambia hivi ni kweli au ni edit, unaona eh.
au editing, yeah.
Lakini kiukweli wanatusupport, yani karibu kila siku wanatusupport, wanafanya mziki mzuri.
Okay. Tuzungumzie albamu ambayo umeisema unatoa next year. Ni albamu ambayo way back pia uliwahi kuizungumzia, inaitwa Gemini kama sijakosea.
Yeah, Gemini.
Ina muunganiko wa ngoma ngapi na humo ndani kuna collaboration labda za wasanii wa Bongo, wasanii kutoka nchi mbalimbali? Tusanue pia kuhusiana na hiyo issue.
Hapo wasanii wapo wa East Africa, ila hii album nilikuwa nataka kidogo wasanii wa East Africa, japokuwa ningeweza kupenda nikapata international artists kama wa Nigeria wapi, lakini kwa sasa hivi hapa nataka nipige kwanza East Africa hapa hapa.
Yeah.
Naweza kuambia tu wasanii ambao wamo kabisa kwenye album official, ni Biniganta naye, Chidi Benz naye, Segito, Kuna King Miss, kuna Bad Sparks. Naomba niishie hapo kwa sababu nikiendeleza kutaja listi, nimefanya kazi na wasanii wengi wakubwa sana. Sasa watu wanaweza wakaanza kuogopa. Unajua maono ndio yanawafanya watu wanatubania sometime. Maono, kwa sababu mtu anaanza kupata maono. Yaani mtu unampekea kitu anaanza kupata maono.
Maono ya kile kitu.
Sasa ndio maana nakwambia mtu anaye open anaweza ku open the gate of success for you. Huyo mtu ana Mungu ndani.
Okay. Umesema unaachia album, haujasema ni ya nyimbo ngapi kwa sababu last time
Hii album ina nyimbo 15, itakuwa na nyimbo 15. And itakuwa na nyimbo 10 kwa sababu hii album inaitwa Gemini Mapacha. Ilikuwa inamaanisha Jimmy na BANK BUDHA. Unaona jina langu mimi ni Jimmy kabisa, jina la kuzaliwa naitwa Jimmy. Unaona, kwa hiyo itakuwa na nyimbo 15, inamaanisha 1 kujumlisha 5 ni 6, unapata mwezi niliozaliwa mimi. Nimezaliwa mwezi wa 6, tarehe 1 mwezi wa 6.
mwezi wa 6.
Nyota mapacha Gemini, unajua Gemini ni nyota mapacha, mapacha, unajua mastaa wote wakali wa hip hop nini wengi wametoka ni ma Gemini kama vile unavyoona Big Tupac.
Okay. Yeah.
Yeah.
Tuje tuzungumzie wasanii wengi sana kutokea hapa Bongo, hasa hapa Mwanza, wanalalamikia sana mambo ya media kwamba media zinawabania. Kwa upande wako wewe, nini cha kuwashauri? Kwa sababu wewe ulipoona media zinakubania ulijaribu kufungua mlango mwingine. Nini cha kuambia wasanii ambao kila siku wao hawataki kufikiria nje ya box, wanalalamikia tu na media?
Ya, unajua ndio kama hivyo, kuna mshikaji wangu mimi naomba nimtaje huyu mtu kwa sababu amenisaidia sana. Yawezekana kuna watu hawajawahi kukutana na vibe kama nilizopewa mimi. Mimi nilikutana na mtu mmoja anaitwa Chazi Mbowe wakati naenda Dar es Salaam kutafuta nafasi za kupanda pale Bikanas. Chazi Mbowe ambaye ndio alikuwa kama pale mpango mzima Bikanas. Mimi nilikutana naye pale, yule brother alinipa knowledge. Hamna mtu ambaye kunipa knowledge ya muziki kama mpaka nilimwambia bana bro, ungeanzisha kipindi kwenye TV ungesaidia wasanii wengi, kwa sababu unajua muziki, kwa mfano let's say, kwa mfano kama mimi sifanye muziki wa klabu. Unaona kuna wasanii kibao wanakuambia mimi nafanya muziki wa klabu, nafanya sijui muziki wa nini. Hakuna muziki, klabu ina masikio. Klabu haina masikio. Mimi naimba muziki wa watu, nataka nifanye muziki kwa ajili ya watu. Umeona? Kwa hiyo unajua kuna nyimbo zingine labda hizi najua hizi, ndio maana utakuwa uangalie kama wewe msanii unaangalia fan base yako. Kama unaimbia watu wa Mwanza, utakuwa Mwanza tu. Umeona? Kama unaimbia watu labda wakandaziwa, utakuwa kandaziwa. Kama unaimbia Watanzania, utasound kitanzania na utakuwa hapa hapa Tanzania. Ndio maana unaona kuna marapa kibao, mimi nakueleza hata hapa Mwanza kuna marapa kibao, huwezi kuwapeleka international karap. I'm telling you, kutokana na wanavyo sound. Sio kwamba eti najisifia unafanya nini, ila wanavyo sound, wana sound yani kabisa hata unakuta mimi natembeaga na ngoma za wasanii wengi watoto wa Mwanza, unajua? Nakutana na watu wengi wapi, unajua mimi mwenyewe napenda kujisifia, kupromote muziki bana, tuna wakali hawa hapa. Mtu anasikia kile mtu anakuambia huyu mchovu. Umeona? Kutokana na style, unaweza kuwa na mistari mikali lakini una style ya kiwaki. Style ikiwa ya kiwaki watu hawezi kusikiliza. International wanaangalia sana vitu kama hivyo, muziki wako unataka kufanya vipi. Kwa mfano kama mimi sasa hivi nilikuwa na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kupenetrate kwenye game la East Africa. Na mpaka sasa hivi East Africa inanitizama. Umeona? Kama hivyo Trace wanapiga muziki, it's a big station in East Africa. Umeona? Citizen Kenya wananisupport. Umeona? NBS Uganda wananisupport. Umeona? Star TV pia wao wananisupport. Unaona Star TV wananisupport sana. Umeona? Sijui tu media za Dar es Salaam kuna kitu gani au labda mpaka niende. Unajua nini naweza nikaenda, nitawapeta wewe Dar es Salaam nitakuja. Nitakuja.
Tuzungumzie issue nyingine. Kibongobongo bwana, ukiona mtu mwenye rasta mara nyingi target yao ni kupata mademu wa kizungu. Wewe kwa upande wako inakuwaje?
Sasa mimi ndo maana ninaogopa kukamata dodo sasa hivi. Yaani kwa sababu hadi kuna masela wananiambia bana la sasa hivi imekuwa nini ndo matiketi sijui nini. Mimi nikawa naambia bwana unajua hii mimi nimeweka nywele ya Kiafrika. Unajua mimi naamini nywele ya Kiafrika ni hizi dreadlocks, lakini siwezi kusema eti kwamba mimi ni rasta nipo kwenye imani ya rasta, no. Mimi ni Mkatoliki au bwana, na imani yangu ni ile ile haijabadilika, umeona? Kwa hizi ni nywele tu nimeweka na sija target kwamba labda kwa sababu ya wazungu sio nini. Mimi nakaa na nywele kwa hata hapa street wanaonijua mimi nakaa na nywele since day, yani toka niko mdogo. Mimi shule zilikuwa zikifungwa tu primary, mimi nakula misuko mwafla. Nilikuwa nakutana paka na maticha wanashangaa bana vipi. Walikuwa wanakosa tu power kuninyoa kwa sababu wanaona shule zimefungwa. Lakini mimi nilikuwa napenda nywele since day one. Kwa hiyo hata ukiangalia picha zangu za utotoni ningekuwa naweza kuonyesha hapa, ungeona kabisa kwamba nilikuwa hata home wanapenda kuniacha na manywele. Kwa hiyo nywele ni kitu kabisa ambacho kwangu ni kawaida.
Okay, naona una hang up sana na mtu mzima H Baba, na kama 3 days au 4 way Na ni 3 days back au 4 ameachia ngoma. Vipi, tutegemee collab yako na H Baba kwa sababu ni mwanao pia, tumeona mkihang up muda mrefu sana.
Mablaza wengi unajua H Baba ni moja kati ya mablaza ambao yani kiumri amenizidi, lazima nimuite blaza. Na hata mziki pia umeona wao walianza kufanya zamani. Tutafanya wimbo hata juzi kati nilikuwa naye anamwambia bana tufanye wimbo wote, time ndio hii hapa. Uzuri mimi mwenyewe bado niko Mwanza, najua chochote kitaweza kufanyika. Nimefanya na wengi, hata Madais na nyimbo naye atakuwepo kwenye albamu yangu ya Gemini Madais.
Madasi, msanii mzuri sana.
Yeah.
Umesema una big issues, unasema kuna wasanii ndani yake. Labda kuna msanii labda anataka kujiunga na hiyo issue kwa sababu amekuwa inspired na vitu ambavyo umeongea pia na harakati zako pia kazifeel, huenda labda angetaka kujoin big issue. Inakuwaje kama mtu akitaka kujiunga na hiyo kitu?
Mtu akitaka kujiunga, mimi narudi kama AY alivyonichana, inabidi kwanza tujuane vizuri, nijue mtu anatokea wapi, kwao pakoje, kwa sababu unajua haya mambo ya kufanya kazi, unajua kwenye industry, cha kwanza kabisa kwa msanii loyalty is the key.
Yeah.
Loyalty is the key. Usije ukamdharau mtu aliyokutoa. Tumeona hata sasa hivi kwenye game kuna watu wanaleta dharau kwa watu waliowatoa. Yaani unakuta mtu amemtoa, alikuwa tu ulikuwa tu huko ujulikani, umepauka, umeona? Mtu anakutoa paka unapata mabling, unapata watoto wakali, unaona? Alafu unakuja kumtukana tena yule mtu aliyofanyaje, aliyokutoa. Umeona? Kitu ambacho kinakuwa sio kizuri, umeona? Kwa hiyo mimi kuna wakati mimi nataka nikupe historia kabla, yani mimi nilivyokuwa da, kuna media nyingi zingenisign, nani studio nyingi zingenisign. Nataka kusema records label nyingi zingenisign. Mimi nilienda kwa B Hits, Pancho mimi alikuwa amenikubali sana.
Yeah,
Nilienda pale nikapewa beat ya Mabeste, nikaitambalia kama ya kwangu mpaka dadi DJ Choka alikuwepo. Au vipi bwana, akanajua kama ni ngoma yangu, akaniambia bana, mshikaji mkali, unaona?
Kalsa, yeah.
Ndio Pancho anambia bana, ni beat ya Mabeste, umeona? Sasa kipindi kile pale kuna watu walikuwa wamezingua, Amibi alikuwa ameweka pesa afu kuna wasanii wamekimbia studio. Umeona? Ndio alikuwepo watu kibao kana Vanessa sijui nani nani nani. Kwa hiyo mimi nikakuta tena pale siwezi kusainiwa kwa sababu kuna watu wamezingua.
Siwezi kwa sababu kuna watu wengine way back nani, yeah.
Umeona? Kuna wakati nikaa tena na AY tuna hang out nini, akanipa hadi show. AY mimi amenipa show kubwa, nilipanda Bikanazi ambayo ilikuwa show yake ilikuwa mwaka 2013, anaenda kwenye channel yao tuzo za ndio ilikuwa za mwisho zile, kwa sababu channel yao walianza kusema kwamba sisi hatuwezi kupiga tena nyimbo nje ya South Africa, tunataka tujitegemee na mambo yao.
Yeah.
Sio alikuwa anafunga, I don't remember it well, lakini AY alinipandisha kwenye jukwaa pale Bikanas na ilikuwa ni show kubwa. Umeona, AY alikuwa na mipango ya kunisign kabisa tuweze kufanya kazi, ningekuwa kwenye nani yake ya unit. Blaza aliniambia, unaona kama AY mimi aliniambiaga bana dogo, hata mimi nisipokusign sawa. Aliniambia yani nikikuangalia wewe nakumbuka mimi nilivyokuwa, umeona? Na ukianza kukumbuka, na kweli nikiangalia mimi mwenyewe kwenye video AY anashoot video yake ya kwanza alishoot hapa Capri Point BOT, nilikuwepo.
Yeah.
Unajua mimi nilikuwepo pale katika watu, mimi mwenyewe nilikuwa na sister yangu moja alikuwa video vixen, mtoto wa auntie yangu alikuwa video vixen kwenye hiyo video. AY yeye ni la tu yuko na complex. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama nilimkumbusha naye akaona aso zangu na akaona da.
Toka way back na kufuatilia na mkono.
Akanambia kabisa the way aliniambia tu kuwa na heshima, kuwa na heshima hivyo hivyo utafika popote unapotaka kufika. Umeona? Kwa hiyo hata nikifanikiwa nikiwa artist mkubwa, yani Tanzania na dunia itakuwa ijue kabisa nilivyokutana na AY ndo mchongo ulipoanzia.
Yeah.
AY ndo mpango mzima AY ambaye ni saa
Okay. Kwa mfano sasa mtu anataka kuweka pesa zake, mtu anataka kufanya collaboration na wewe, anataka pia kukutana na wewe labda muweze kujenga mawili matatu, au anataka kutafuta pia ngoma zako za way back ambazo umeachia before ya Malaika ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Anakupata vipi?
anazipata YouTube. Unaenda pale YouTube ukiandika tu BANK BUDHA Bank, kama benki inavyoandikwa kawaida, ile Buddha inakuwa ni BUDHA, kwa sababu hiyo Buddha inawachanganya watu wengine wanaweka double D, lakini ni BUDHA. Umeona? Pia unaweza kunifollow pia kwenye Instagram account yangu ambayo ni bank_Buddha, Twitter BANK BUDHA, Facebook BANK BUDHA. Hapo unaweza kunipata vizuri kwa unanisupport, kwa sababu sasa hivi sina mavumba, nikipata mavumba inakuwa mpango mzima, si unajua?
Yeah.
Mavumba sasa hivi hatuna, unajua. Na kama hivyo, kitu kingine cha msingi zaidi ambacho nilikuwa nataka kuna nini, nyewe nimewakubali sana, nimewakubali kwa sababu mna show love, lakini pia naomba pia kuendelea kuasisitiza media za Mwanza ziendelee kushow love kwa wakali, kwa sababu hata wao wanajua kabisa wasanii wabovu wapo na wasanii wakali wapo. Kwa hiyo wasitake tu kushow love, kumuita tu mtu kwenye interview umechukua hela yake sijui 20,000 30,000 wakati unajua ngoma yake ni mbovu. Kwani wewe kama presenter unakuwa na njaa tu ya kwamba kwani asiwe kama majani?
Sijui kwa naelewa. Kwani usiwe kama P Funk Majani?
Yeah.
Mtu aliyotengeneza mziki kibongo bongo, P Funk ndo alikuwa anatisha Bongo Records kwa ni studio kali, kwa sababu ulikuwa huwezi kurekodi kama mbovu.
Yeah.
Hata kama umeenda na 200,000 atakwambia bwana sikiliza, kapige tizi urudi ufanyeje?
Urudi.
Sasa hizi media hapa kama wanataka tutengeneze hili game la Mwanza lazima waangalie watu wakali. Yaani mtu amekuja amefanya ngoma kali, anza kumsupport wewe. Mtu amefanya ngoma mbaya, mwambie bana ni mbaya, rudi kapige tizi.
Okay.
Umeona? Hiyo ndo inakuwa ni kitu kizuri. Kwa mfano kama nani Otena alienda akatoa 200,000 kwa P-Funk Majani, rekodi ni cheki ile. P-Funk alimpa 100,000 akavae. Unaona hilo love man Kwamba nenda kapige pamba, si unajua umesema ni cheki, yani ngoma ilikuwa kali mpaka Majani akampa.
Unaona 200,000 ambayo yeah. Akampa.
Yani vitu kama hivyo unaona. Kwa hiyo unakuta yani watu wanatakiwa waangalie sana talent. Unajua na sasa hivi watu hawaangalii sana talent, ndio tatizo, wanaangalia sana pesa. Umetoa shilingi ngapi? Na ndio maana mziki wetu sisi hata tufanyeje hatuwezi kuwazidi wa Nigeria. Wa Nigeria wale artist wao ni professional. Huwezi kukuta Nigeria ti mtu ana trend afu anaimba kawaida.
Yeah.
Ila Bongo kuna watu kibao wanaimba kawaida, au unasema uongo?
Na wana trend pia.
Tena wana trend kichizi kuliko hata wale ambao wametoa ngoma kali. Kwa hiyo hii game ni ya kupeana peana, watu wanapeana peana, lakini mimi nakwambia muda utawaambia. Kama anavyokuambia Joh Makini na ngoma moja anakwambia ni muda ndio utakaowaambia.
Yeah.
Na ukweli ndio utakaobakia. Sasa ukweli utabakia.
Utakaobakia, yeah.
Kama mtu unafanya kweli kitu cha ukweli, kitu kizuri kitaonekana tu.
Unafanya kitu kizuri kitaonekana.
It doesn't matter inachukua muda gani, kwa sababu anayegawa riziki mwisho wa siku ni Mungu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo yani media tu ziendelee kushow love kwa wasanii wa Mwanza. Alafu wa show love. Kwa mfano kama mimi naweza ikawa kuna media zinipigi Dar es Salaam au wapi. Mimi sio kwamba na ugomvi na media za Dar es Salaam, no, ila naongea tu kwamba labda Dar es Salaam kuna media zinipigi. Hazinipi ma support, lakini Mwanza na penyewe mnashindwa kunipiga. Sasa hapo lazima nipotee kwenye music.
Yeah.
Umeona? Lazima nipotee. Kwa sababu gani? Nyie ndio mtakuwa mni backup. Ukirudi kwenye historia ya mambo kama hata haya ya kuwa na conflict kwenye mambo ya media.
Yeah.
Tupac wakati anazinguana na Biggie alikuwa East. East walikuwa wapigi ngoma za Tupac. Lakini West walikuwa wanapiga, ndio maana Pac akawa anaendelea kutrend.
Wanapiga kama kawaida, anaendelea kutrend.
Sijui kwa nini. Na maana West wangemtosa pia kwa kufuata upepo wa East. Wanajifanya kwamba wanatusupport, lakini mimi nakwambia mapresenter wenyewe wa Mwanza wanahusudu mapresenter wa Bongo.
Yeah.
Yaani unakuta presenter anataka kutangaza kama B12. Fikiria, umeona?
Yeah, inakuwa sio nani.
Anataka kutangaza sijui kama nani.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata wao wenyewe hawajikubali, lakini kama wakaanza kujikubali na wakaanza kukubali industry yetu, mimi nakwambia hapa Mwanza kuna watoto wakali, Mwanza kuna vichwa vikali.
Hawajikubali wao wenyewe. Yeah.
Wewe si unaona, wewe angalia huyu mtoto Yankila kwenye nani, kwenye mashindano yale. Si unaona alivyoenda Dar es Salaam alifanya nini kule?
Alifanya vitu vikubwa sana.
Alifanya vitu vikubwa, tena alibatwa na watu kibao ambao kuna wengine walikuwa na trend, yani sijui kwa nini alionyesha kwamba tuna kitu, unaona?
Yeah. Kitu yeah.
Sasa hawa watu wasifiki, na sio kwamba Yankila hakuwa hapa, alikuwepo for before. Alikuwepo hapa hapa. Wanamuita DK, si warajia bado wanamuita Wanila DK. Hiyo Yankila alipewa na Mochela, marehemu Mochela, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah.
Au bwana ndo alimpa hilo jina. Lakini unaona leo dogo. Unaona anafanya kitu kizuri, lakini sio kwamba eti alikuwa watu hawajamuona.
Anafanya vizuri sana.
Kipaji kilionekana toka hapa. Hao wote wakina Baraka walikuwa wanaonekana hapa, ila watu wanachukulia baridi.
Anachukulia.
Unaona? Mpaka mtu akija kutoka huko nje wapi nini ndo anaanza kama hiyo haitakiwi. Tusapotiane sasa hivi bado mapema, nyinyi ndio mnaweza kutupa nguvu. Mwanza kwanza kuna hela. Wewe angalia wasanii wote wanakuja kuanzia show kanda ya Ziwa.
Yeah.
Sasa kwa sisi tunafeli wapi?
Okay. Shukran sana Bank Buddha kwa time yako.
Yeah.
Bana, kwa wewe mtazamaji wa BM Online TV, leo tulikuwa na Bank Buddha, umepata kuyasikia.
Yeah, Nsumba Mwichane OG.
Yeah, umepata kusikia mambo mengi sana kutoka kwake, safari yake ya muziki kutokea mwanzo mpaka anasafiri kwenda nje ya nchi kufanya game baada ya kubaniwa Bongo, mpaka anarudi tena kwa ajili ya kufanya muziki tena kwa engo nyingine pia. Ni mmoja kati ya marapa wakali sana ambao nimewahi kuwasikia. Na ngoma yake mpya inaitwa Malaika, ameachia hivi karibuni, ambayo imepigwa sana kwenye vituo vya kimataifa pia. Ukitaka kupata ngoma hiyo nenda YouTube kama alivyokuelekeza, unaandika Bank Buddha alafu Malaika, unaweza kuitazama. Mimi naitwa Charles to the Mic, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka hapa BM Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Yo, mzik na fashion. I need a big mansion. I want that platform cause I wanna be international. Hata kama sina transport, na force napata passport. Let's meet at the airport kwenye run checkpoint. Bank what it do, Canet Mayor. Bank what it do, nip upstairs. You don't care? I don't care. That's why I act like this. Chase man ahead and beat every state, every city. All my home they say I did it. Never thought I would come this far. Bank Buddha, you are now a star. Oh my God, thank for that. Nice shot for every joint.